Mtazamaji wa 2gendah TV, bado tupo katika tawi la Buguruni na hao ni baadhi ya wanachama ambao wakitoa maoni yao kuhusiana na uchaguzi mkuu ambao umepangwa kufanyika tarehe 5 ya mwezi wa 5, na wamezungumza mengi. Bado tunaendelea kupiga stori na baadhi ya wanachama pia na mashabiki wa Yanga Africans. Mambo vipi kiongozi?
Poa poa, hali inaendaje?
Tarehe ndo kama hivyo ishapangwa, wewe binafsi kiupande wako labda umeipokeaje taarifa hiyo?
Tumepokea kwa furaha kwa sababu ndio kitu tulikuwa tunakitaka. Mzozo wetu ulikuwa sio kukataa uchaguzi. Tulikuwa tunataka uchaguzi, lakini tulikuwa tunataka uchaguzi ambao tuna mamlaka nayo. Kwa hiyo tumefurahi kupata mamlaka ya kuongoza uchaguzi huu. Kwa hiyo tunafurahi, tunasubiria tarehe kwa hamu sana.
Unaposema umepata mamlaka labda ya kushiriki uchaguzi huu, labda unamaanisha nini? Labda hapo awali hamkupata mamlaka hayo?
Hapo awali tulikuwa hatuna mamlaka ya kufanya uchaguzi, tulikuwa tunaletewa watu. Lakini kwa sasa hivi kama hivyo mchungaji mwenyekiti ametangaza fomu zinachukuliwa Yanga. Kuanzia kesho kutwa nadhani fomu zitaanza kuchukuliwa Yanga, tutafanya usaili wa watu ambao tunawataka sisi, sio tunaletewa watu hatujui katoka wapi. Kwa hiyo katiba yetu tunajishukuru, tunajisifu kwa kutetea katiba yetu mpaka tumefikia sehemu ambapo tunaona sasa katiba yetu inaanza kwenda katika kiwango tulichotaka.
Kwa hiyo katika uchaguzi wa awali ambao ulisitishwa na baadhi ya watu kupeleka mapingamizi mahakamani, ina maana kuna watu walipangwa ambao watu au wanachama mashabiki wa Yanga hawakuwapenda,
Hilo lilikuwa wazi kwa sababu ule uchaguzi kulikuwa na watu pandikizi, kwamba sisi tulikuwa tukipata muda wa kwamba ni nani, maana unajua hata serikali inapofikia kipindi cha uchaguzi huwa anaandaliwa mtu kwamba bwana akitoka huyu atakuwa huyu. Sasa tulikuwa tunakwenda katika uchaguzi Yanga ambao tungepata yani mtu ambaye baada ya siku tungekuja kujiuliza kwamba alitokea wapi. Kwa hiyo tulikuwa hatukupewa nafasi ya kujiandaa sisi tukae kama wanachama tunamchagua nani, kwamba tumwandae nani atarisi nafasi ya nani. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda tu, ndio maana unakuta kwamba Yanga sio kwamba ni ya wale wale, Yanga ina mabadiliko. Sasa unakuta kwamba Yanga inakuwa kama rangi ya ng'ombe. Yaani ng'ombe ukishakuambiwa kuna ng'ombe mweusi basi ni lazima atakuwa mweusi, kila siku ukimkuta ni mweusi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanataka kwamba Yanga kwa sababu wao ni walishaongoza Yanga basi warudi tu. Yaani akitoka akikaa tena akisikia usingizi ukikata anakuja tena ataka uongozi. Sasa unakuta kilichomuondoa madarakani unakuta aliondolewa madarakani kwa kashfa. Leo tena yule yule kwa sababu kuna matatizo yametokea mawili matatu wenyewe kwa wenyewe muelewani, basi yule ambaye aliondoka kwa matatizo anataka tena arudi awaongoze, anasahau kwamba alikuwa Yanga na alishindwa. Sasa kwa sababu tulikuwa na conflict kama zilizotokea, na maana tungepata mtu ambaye si sahihi. Na hiyo sasa tuna uhakika kwamba kwa sababu iko chini yetu, tuna uhakika kwamba tutapata mtu sahihi, na tuko katika mchakato wa kutafuta nani atatuongoza kwa sasa. No. Kwa hiyo unakuta kuna viongozi ambao tulikuwa, unajua unapozidiwa, ndio maana watu wanakuambia kwamba kuna mtu anakuambia kwamba mimi bwana napenda sana ugali na kachumbari. Sio kwamba ukimwekea nyama ugali na chumvi, sio kwamba anapenda, ni kwamba hana mboga nyingine pembeni, lakini kwa sababu ana njaa itabidi ale.
au ugali na chumvi.
Ndio kitu kilikuwa kinakwenda kutukuta sisi kwamba inabidi katika hizo hizo samaki zilizooza uangalie ambaye hanuki sana ili uweze kula na ugali. Lakini kwa sasa kwa sababu tunakwenda wenyewe sokoni, tunakwenda wenyewe feri, tunajua tunachagua samaki gani ambaye leo tunataka kula. Tulikuwa tunalazimishwa kula samaki ambaye hatumtaki. Lakini kwa sasa tuna uhakika kwamba tutapata kiongozi mwafaka na muda mwafaka. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo ambalo limetokea. Japo kuna wenzetu ambao tunaita samaki samaki ambao wamerudi tena. Walikuwa wanasema tunataka uongozi. Tarehe ya uongozi imepangwa. Hao hao waliokuwa wanataka uongozi leo tena wanataka uchaguzi, leo tena hawataki uchaguzi. Sasa ndio maana nasema kuna vitu ambavyo vinafanyika serikali inavijua, lakini unajua ukilea jipu linaleta saa nyingine linaweza likawa kansa baadaye. Sasa hawa watu ni matatizo Yanga muda mrefu. Yanga ina watu wengi sana. Kila siku ukisikia unawasikia wale wale. Kila siku ukiwasikia wale wale. Alafu mara nyingi hawapo upande wa positive. Yaani nyie mkitaka hiki kizua watakwenda tofauti. Yaani ili uelewe kwamba ni watu wa negative. Siku zote walikuwa wanasema tunataka uchaguzi, tunataka uchaguzi. Sasa kwa sababu wote tena tumekwenda tunataka uchaguzi na tarehe imetangazwa, wameona watu wote wamekubali, hawataki tena uchaguzi. No. Sasa nashukuru nimeona kidogo kama jana nimesikia kuna watu wako polisi wanahojiwa. Nadhani kidogo hizi kwere zitaanza kupungua na tutaanza kuheshimiana huko tunakokwenda.
Nini maoni yako au wito wako sasa kwa wanachama na mashabiki wa Yanga ambao wanakutizama sasa hivi?
Wito wangu ni kwamba wanachama wale ambao wana kadi zao Za kupigia kura za wanachama wa Yanga waende wakazilipie ili twende tukachague mtu sahihi. Usingoje kuchaguliwa. Unajua mnapokuwa wengi mnaweza kuona kwamba hiki kiko hivi, sio mtu anakwenda, watu wanatoka kwenye mkutano, wanatoka kwenye uchaguzi, mtu anakimbilia kwenye redio, anakataa mtu ambaye amechaguliwa, lakini yeye hakwenda kwenye ule uchaguzi. Anakuambia tu huyu hatumtaki. Nani kamleta? Mkutano huu wa nani? Lakini ukimuuliza ulikwenda, akwambia mimi sikwenda. Unaona? Kwa hiyo huu uchaguzi inatakiwa sisi wanachama twende tukafanye, lakini najua kuna tatizo litatokea hapa katikati kwa sababu hawa wenzetu hao najua tushakwenda tumekuwa kitu kimoja, watakuja na tatizo lingine. Kutakuja kamgogoro kakadi hapa katikati. Lakini nadhani sisi hataka kuwa na shida kwa sababu kidogo naona kama tutataka kwenda mbele tunaweza tukaheshimiana mbele.
Pembeni bado hapa ninaye Faza mwingine, labda Faza, niulize sasa swali la mwisho kwako kuhusiana na swala hili la uchaguzi, kwamba kuelekea katika mambo haya ya uchaguzi kumekuwa na vitendo vingi labda vya rushwa, wajumbe wengi labda wamekuwa wakipewa posho kwa ajili labda ya kwenda kumchagua mtu fulani hata kama hamuhitaji. Wewe unalitazama vipi swala hili?
Mimi kama mimi nampongeza mjumbe aliyotangulia kusema kwamba la msingi kabisa kulipia kadi. Utakapolipia kadi ina maana kwamba utakuwa na uweledi mzuri sana kusema kwamba nani nitakayemchagua baada ya kulipia kadi yako. Hilo la kwanza. Kila pili, kuhusu masuala ya rushwa, hilo kulizungumza sana itakuwa ngumu kwa sababu anayetoa humjui na wewe unayepokea mtu hakujui. Sasa kusema kwamba bwana fulani atatoa rushwa inakuwa ngumu. Hiyo inakuwa ngumu. La msingi tu tuwe na msimamo, na sasa hivi watu hatubadiliki wala tugeuki geuki kama samaki, hatugeuki. Yashatukuta, hatutaki tena yatukute. Tutachagua viongozi ambao wenye kizi mahitaji ya wana Yanga Afrika, si vinginevyo, si vinginevyo. Piga ua, yashatukuta, hatutaki tena yatukute, yaturudie tena. Hiyo kitu never kabisa, haiwezekani. Swala hilo litakuwa gumu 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 gumu, kwa sababu leo hii wanasema kama bwana sisi tunaombaomba, sisi tunatembea na mabakuli, si na nini, kwa sababu hatuna uongozi uliokuwa thabiti. Ungekuwa na uongozi upo thabiti, hayo yote asingejitokeza. Mambo mengi yanatukuta sisi watu wa Yanga Afrika. Timu yetu inapocheza iwe mikoani iwe hapa da, mambo mengi, madudu mengi yanafanyika fanyika ya ujanja ujanja, lakini sisi tumetulia kwa sababu hatuna kiongozi ambaye alikuwa stable. Lakini kama tutampata mtu mwenye uweledi mzuri, sisi tunajua ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini sasa hivi hatuwezi tukaongea sana kwa sababu mambo yetu kimya kimya. Kimya kimya, narudia tena kimya kimya. Wala atakao kwenda wakishampitisha yule mtu ambaye ana uweledi wa kuongoza Yanga, ndio atasema yes, sasa kumekucha. Kumekucha. Wazalamu wanasema alongole kalongola. Ushanielewa bana?
Wana maana gani?
Aliyokuja kaja. Alongole kalongola.
Aliongole alokuja kaja,
Kalongola. Aliyokuja kaja, ambao watu walikuwa wanamuhitaji sasa ndio kashafika sasa. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema nani nani, hapana. Itakuwa ngumu sana kwa hiyo.
hiyo ni siri ya carpet.
Hiyo siri ya carpet, China carpet hiyo.
Mtazamaji wa 2GENDAH TV, Alingole Kalengola, sijui kama nimeipatia vizuri, ni misemo hiyo ya Kizalamu ambayo nimepewa hapa na wanachama na mashabiki wa Yanga ambao wanazungumzia kuhusiana na maendeleo ya timu yao. Kutokea hapa Buguruni Rozana, mimi ni Isa Mbena, nikusii tu uendelee kusubscribe 2GENDAH TV ili uweze kupata update mbalimbali za kimichezo.